Mtazamaji wa Zaki Digital, usisite kuendelea kusubscribe katika YouTube hii ili kila ambacho kinachokufikia hapo kiendelee kukufikia kwa fasaha zaidi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa Israel kujizuia kuteka na kudhibiti mji wa Gaza huku kukiwa na hofu ya kutokea janga la kiutu. Sasa haya yamejiri siku ya jana Alhamisi, ambapo Guterres amesema maelfu ya raia wa pale Gaza watalazimika kukimbia tena na kuzitumbukiza familia katika hatari kubwa zaidi. Amerudia wito wake wa kusitishwa mapigano mara moja, akisema tangazo la Israeli kuhusu nia yake ya kudhibiti mji wa Gaza linaashiria hali mpya ya hatari na kutoa wito wa kuwepo kwa upatikanaji wa misaada ya kiutu. Siku ya Jumatano, msemaji wa jeshi la Israeli alitangaza kwamba maandalizi yalikuwa yanaendelea kwa ajili ya mpango wa kuwahamisha wakazi wa Gaza, mji ambao unasadikiwa kukaliwa na watu takriban milioni 1. Idadi kubwa ya watu zaidi ya milioni 2 wa Gaza wameyakimbia makazi yao wakati wa vita. Wakati huo huo, waziri wa fedha wa Israel ameitaka serikali ya nchi hiyo kuanza kujinyakulia sehemu ya maeneo ya ukanda wa Gaza iwapo kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas litaendeleza msimamo wake wa kukataa kuweka chini silaha.